I'm all the way up.
Na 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 na, tell me what you need.
We killing time, right? You cannot tell us what to do now. Yo, what can I say? What can I say? What can I say? Ni Jumatano nyingine tena. Naweza kusema ni katikati ya wiki tayari and I'm feeling great. I hope you guys pia nyumbani you're feeling great. Your boy T 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me Groundbreaker. Huh?
Wanaita Queen of 5Selekt, call me Shimi, call me oh my gosh, oh my gosh. Pia naitwa Vanilla Diamond. Of course, we're gonna be with you mpaka pale tutakaposema adios. So all you have to do ni kudondosha comments zako nyingi, yani kibao sana kwenye mtandao mmoja tu ambao ni Facebook at facebook.com/tv.tv. Alafu tuambie what's happening, what's going down, and of course, nataka tujue issue moja tu. Yeah? Let's all about love, si ndivyo? Unamtambuaje mtu anayekupenda kwa dhati? Someone that you know loves you in real, true love.
True love.
So niambie wewe unamtambuaje mtu anayekupenda kwa dhati? Alafu nikifungua safe usijali, I'll tell you jinsi ya kumuonesha mtu kama unampenda, how to show love to another person and stuff like that.
Kama leo ni Hype on Wednesday. I hope you guys mko hyped kama tulivyo sisi humu ndani. Yeah, kiroho safi tu kwa sababu tayari ni Jumatano na tunaifukuzia wiki iweze kukata. Yo, kama vipi ni time ya kudeal na wale ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo.
Big up kwa kila aliyezaliwa siku ya leo. Kwanza shukrani na big up to you guys. Na I wish siku moja ningepewa keki kwa mtu aliyezaliwa siku ya leo na fano leo anyway. But happy birthday to you guys. Design kama share birthday na mwigizaji ambaye anafahamika sana kwa movies alizoziigiza, especially moja ambayo ilimpa umaarufu sana ya Spider-Man. Sio mwingine bali anaitwa James Franco. Yes, anatimiza miaka 39 leo, na movie nyingine ambayo ilimpa maarufu ni Oz of the Great and Powerful. Big up to you. Na pia mtu mwingine aliyezaliwa leo ni KC, mwanamuziki anayejulikana kwa kazi zake nzuri Afrika nzima. Yep. Na mtu mwingine nani unajua?
Mimi hapa no. Mimi mpaka mwezi wa 6 au mbali mbali.
Wewe mpaka mwezi wa sita huko ndani ndani huko mwishoni mwishoni huko.
By the way, James kwenye Spider-Man aliigiza kama jambazi, right?
Yeah, alikuwa villain.
Yeah, sio kama Spider-Man mwenyewe.
Hakuwa kama yo, no no no.
Yeah, kama villain. Not that.
Yes, alikuwa the villain. Na pia King Mswati watatu, yes, ambaye amesema kwamba ameanza kuleta sakata fulani la kwamba hataki talaka kwenye nchi yake, unajua eh? Yeah, so sijui watu wanaishi hapo inakuwaje yani.
Yaani hamna kuacha, ukishaoa umeoa.
Umeoa, yes.
Yaani wachi.
No, no going back.
No tarakas here.
Pabaya hapo.
Anyways, that's what's up. Lakini pia shouts kwa watu tuna comments nyingi sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Yeah. Hivyo kiroho safi, inabidi pia deal na mtu mmoja ambaye anaweza kushine kwa siku ya leo. Mimi I don't want to be that person, but I'm sure ametisha kinoma noma. Alright, nice. Nice. Anakwenda kwa jina Jonas Kauche kutoka pande za Dar City, Dar Benga, Dar es Salaam. Birthday yake ni February 12. Nice. Timu anayekubali na kuipenda kinoma noma ni Yanga. Movie anasema sorry, mwigizaji bora ambaye anamkubali, right? Anampenda Gabo Zigamba. Nice. Hub TV show ni 5Selekt. So shout out sana kwako my dear. Design kama umetisha kwa siku ya leo. You're looking sharp, looking green and looking fresh. Wenzangu.
Nakwambia sio kwa pozi hilo.
Hatari. Oi, tunaenda kwenye short break, ladies and gentlemen, boys and girls, and we'll be right back. Don't even move even an inch.
Welcome back in the building, guys. Wanaita Queen of 5Selekt, ametoka Khadija Nito, Mama Kijacho aka, and hopefully akipata mtoto wa kike atamuita Vanilla. I'm just praying. So unajua, wa kiume ungependa angeitwa wewe? Utaki? Oh God. Your name is, yani, maybe it comes with characters and maybe you can't handle having copies and stuff.
No. My name. No, me my name napenda iwe na watu, yani not every baby. Baadhi ya baby.
How can you tell it's a little baby inside the womb?
No, I will tell from the parent and the mom, the nani, yeah.
So from Khadija Nito unadhani hawezi kukuta?
No, sitaki amwite mtoto wake Tony. I wouldn't agree. I wouldn't advise her to do that.
That's shady.
No, I'm just saying it's me.
Anyway.
Yeah.
Shady. Anyway,
Yo, wewe ndo umefikiria shady, but mimi nimefikiria positive.
but it is shady.
No, it's not. It's positive.
How is that positive?
Huwezi kujua, maybe because of tabia zangu.
That's why I asked, is it the character ambayo itakuja along?
Ndo nasema, huwezi jua, so mimi ndo naijua.
Anyway, well, kwa sababu leo tunazungumzia all about love, jinsi ya kushare love, jinsi ya kumuonesha mwingine love, jinsi ya kujua mtu mwingine anayekupenda unamtambuaje and stuff like that. Hii dongo letu la leo linahusu wale watu ambao ni washamba katika mapenzi. In terms of, let's say unampenda your best friend, lakini jinsi unavyomtreat inakuwa ni tofauti sana na jinsi unavyosema kwamba unampenda. Kama unampenda mtu lazima umuoneshe every action kwamba mimi nampenda, kama ni best friend, kama ni partner, kama ni baby, lazima umuoneshe kwamba unampenda na usiwe mshamba wa mapenzi kwamba yani usijifanye kwamba watu ambao wanapendana wanakubaliana in one way or another wanakuwa wana act vipi. So don't make this thing yani ikawa so awkward. That's when make that picture ya awkwardness, kwa sababu you know mtu anayekupenda na kuaje and stuff like that. So Usijifanye wewe ni mshamba wa mapenzi, au kama wewe ni mshamba wa mapenzi, jaribu kutafuta Dr. Love alafu atakusaidia kwenye how to love and how to show love. Yeah.
True that. By the way, tuko na wageni pia studio time hapa. So I think ni time ya wao kuweza kujitambulisha kwenu, mjue ni kina nani na wanafanya lipi, alafu tuendelee na maswali yetu hapa na pale, right? Ladies first, tuanze kule.
Okay, kwa jina naitwa Diva Shine, ni female rapper wa Bongo, Dar es Salaam.
Nice, good stuff, good stuff, uh-huh.
Ora East Africa, naitwa Lee Vuitton, ni vile vile rapa kizazi kipya Bongo Flava.
True that. Umepotea sana kwenye game, Diva. What, yani kinoma, yani toka mara mwisho umekuja hapa, it was mwaka jana juzi sijui.
Last year.
Yeah, last year.
Yeah, no, mwaka juzi bwana, mwishoni
Mwaka
Ilikuwa ni
kabisa.
jana.
mwaka jana.
Are you sure?
Mwaka jana. Kwa sababu hujakuwepo ndo maana ukumbuki.
Then okay, sawa, mpaka sasa hivi what's up?
Kitu ambacho kilinikwamisha, ambacho naweza nikasema kilikuwa kikubwa, kwanza ni ile studio permanent ya kufanyia kazi. Alafu pili ni wale watu permanent wa kunisapoti. Alafu tatu nilikuwa sijui kwamba nirudi kwa aina gani, kwa sababu mwanzo tu nilikuwa na rap tu kawaida, lakini nilikuwa sijui hata kama narudi vipi ili mtu aweze kunisikiliza, mtu aweze kujua kwamba huyu ni Diva anafanya rap, lakini pia aweze kuniweka kichwani. Na hisi hiyo ndo sababu kubwa ambayo imenifanya nikae back kwa muda mrefu sana mpaka kuja kutokea safari hii.
So I'm sure the time umekuja sasa hivi umeamua umepata style mpya na unique ambayo inakutofautisha wewe na rappers wengine.
Siwezi nikasema ni unique sana, lakini nimekuja kwa style ya trap kwa sasa hivi.
Okay.
Sina maana kwamba nitaendelea kufanya trap siku zote, hapana, ila ndo style ambayo nimetaka inirudishe kwa sababu nimeangalia female rapper wengi sana hawajafanya trap.
Okay. Yes.
Yeah, so ndo nimeona ngoja nirudi na trap, alafu tukiendelea mbele nitabadilika.
Yaani unajaribu.
Ah, no, sijaribu.
Kwa sababu mwanzo ulikuwa na staili nyingine ukaona Sasa hivi umeamua trap lakini huna uhakika, so una test kwanza afu baadaye ikikuzengua utabadilisha.
Yaani sio kwamba nimeacha ile style nyingine. Hapana. Hapana, sijasema hivyo.
Ila
Nilichosema ni kwamba nimerudi na style tofauti ili kwamba mtu ani notice kwamba kuna Diva Shine. Alafu siku zinavyozidi kuendelea mbele nitarudi kwenye style yangu, ila tu nimetaka kwamba watu wajue kwamba kuna Diva Shine.
utabadilisha nyingine. Sio wasipojua kuna Diva Shine kwa kupitia trap.
Lazima wajue. Yaani lazima wajue.
Okay, so kipi ni bora kwako? Ni umaarufu, mtu akujue Diva Shine, ama ni utafute pesa kupitia mziki wako?
Kwangu bora ni kutafuta pesa kupitia muziki wangu, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikawa maarufu afu sina hela, nikachekwa mtaani, nikapata aibu, nikadhalilika. So mimi naona kufanya kazi kupata pesa ndo cha muhimu kwangu.
Okay. Alright. Hii ni ngoma yako ya kwanza Lee, na umefanikiwa kufanya kazi na Harry Muziki, right?
Yep. Yep.
Uliwezaje kumpata Harry Muziki?
Music nilianza kumpata kwa sababu tangia muda sana tulikuwa tunawasiliana. After hapo tukakaa kama miaka miwili tukawasiliana. Baada ya kuwasiliana nikamwomba tufanye collab, alikuwa busy kidogo. Alikuwa anaandaa ngoma yake ya Sweet Love. So baada ya hapo alipokuwa free akaniita tukafanya ngoma.
Okay.
Yep.
Wewe unajitia
Ile muziki imekuwa mgumu kupatikana siku hizi.
Yeah.
Bwana we.
Ana kazi nyingi, unajua.
Bwana we.
Projects nyingi and stuff like that.
Okay, sawa.
So now ukafanikiwa kumpata, so nani alifanya kuandika mistari ya ngoma yako nzima?
Mistari niliandika mwenyewe, ila baada ya kwenda naye studio verse tuliandika pale pale.
Yep.
Akabidi akaipresent pale verse, akaimba. Baada ya hapo ngoma ikakaa studio, nikaifanyia fanyia mixing, ndio baadaye ikaja
Kati ya video na audio, ipi ilikupa challenge sana kutoka?
kutoka audio.
Audio.
Yep.
Kwa nini? Kitu gani kilitokea?
Audio nilipokuwa mara kwanza kabisa sikufanya vile kama nilivyofanya, ila nilirap sana. Nilirap, ilikuwa ile ni aina ya muziki wa kucheza. So nikawa nimerap moja kwa moja. After hapo niliposikiza ile ngoma nikampigia ili Da Pro, nikamwambia nataka urudie ngoma, akaambia tashiki mambo, yakikaa sawa tutafanya ngoma.
Okay.
Baada hapo nikarudi tukafanya ngoma aina ile tena.
Okay.
Tuwe honest tu. Hii ni ngoma yako ya kwanza. Kwa asilimia ngapi tukisema kwa 100 labda itakutambulisha kwa watu kwa upande wako wewe, kwa sababu you know your music and you know your people.
Excuse me.
Ya nadhani asilimia 95 ngoma ya itakufikisha.
95. Why? Kwa nini 95? Kuna kipi ambacho hakijafanyika tayari ambacho kiko ndani ya ngoma yako?
Kuna kwa sababu the way people walipokea ni wamepokea kwa shangwe sana pia, na comment nyingi napata hivyo.
That's one. And ya pili, hii ngoma tuseme kwenye party kweli. Party ndio hivyo watu washawaka. Would they play this?
Yeah. Unaweza ukaplay kwa sababu ni ngoma ambayo imechangamka pia.
Mchangamka eh?
Yeah, sana.
Kwa video ya kwanza, yani tunajua watu wengine, watu wengi, kila mtu kwa video yake ya kwanza angependa, kabla sijafika kwenye asilimia, lazima nimwambie kwamba vipi ilitokeaje kuhusu mavazi.
Asilimia ngapi unampa?
Nimeona kama outfit mbili tu, like literally two. I think was actually umebadilisha tu top, yani t-shirt ya juu, yani ilikuwaje hapa? Kwa sababu watu wengi waga lazima ni duka zima watalivaa kwenye video ya kwanza, kwa sababu muonekano wa kwanza unajalisha sana.
Yeah, kwenye mavazi ilikuwa mavazi yalikuwepo, ilikuwa aina nyingi tu ya mavazi. Sema kutokana na the way tulivyopanga na situation ambayo ilikuwepo, kwa sababu tulikuwa tumefanya muda umeenda sana. Muda ulituvuka, tukashindwa kufanya tufanye nini na ili producer pale akaniambia tufanye hivi na hivi, tuweke hiyo na ili itakuwa fresh it.
Location moja, wasichana
Yeah.
Outfit, like, yeah.
wao, alafu Harry Music yuko wapi?
Harry Music alikuwa busy hapo.
Alikuwa busy. Naam, I say. Harry Music nowadays is busy nowadays, eh.
Too bad.
Fungue safe bro. Unataka na mchongo.
Mwambie jinsi ya kuonesha love kwa mtu ambaye unampenda. Of course, cha kwanza lazima umwambie. You've got to tell someone kwamba mi nakupenda. Hii ni kwa kila mtu, just to be clear, kwamba mimi nakupenda. Hata kama ni msanii ukutana naye tumwambie mimi nakukubali kusema kweli. Something else, lazima umfurahishe. Lazima make sure huyu mtu unayempenda ana smile all the time, anakuwa na furaha katika uso wake, anakuwa na mood nzuri all the time kwa sababu unampenda. Kwa hiyo lazima you think positive kwa huyo mtu. Alafu kitu kingine, mjali na kumtunza. Sio unampenda tu lakini hata saluni siku moja hujawahi kumpeleka babu. Hata ile hela ya vocha ukimwambia like naomba hela ya vocha, unataka kumpigia nani tu, yani like you know you jiongeze, okay?
Shade.
One day mpeleke dinner, mkae with candles and champagne, mkae mnywe. Yani special thing kwa mtu unayempenda. Sio unampenda tu vitendo, tukutane sehemu fulani afu basi tunaishia hapo, you know? Alafu kitu kingine, mshauri.
Loji.
Yes, mshauri. Sio unajua kuna yule mtu anatoka amevaa vibaya au amefanya kitu kibaya mpaka unamuuliza hivi huyu hana mshauri? Do you know why tunauliza hivyo? Because tunauliza hamna mtu anayempenda kumwambia hivi na hivi na hivi. So kama unampenda, mshauri mambo mema and stuff like that. Alafu cha mwisho lazima umsamehe. Binadamu tunakosea sana, tunakosea zaidi ya mara 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo lazima umsamehe kwa sababu ni binadamu anakosea na hapendi kukosea, lakini inambidi tu akosee kwa sababu binadamu tumeumbwa kukosea. So msamehe kama unampenda, sio unasema kila siku ananikosea mimi. Wewe mara ngapi ushawahi kujing'ata? Wewe mwenyewe unajikosea wewe mwenyewe. So usilalamike kwa mtu mwingine anayekukosea kwa sababu it's something normal, kila mtu anakosea. Samehe then move on and stuff like that. That's how you show love, people. Ukiingia safe, tuende kwenye short break.
Wisdom. Wisdom, yes.
Words.
Wisdom. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time. Ndani ya 5Selekt hemi hapa. Don't worry. It's your boy, Chief 360, and you're listening to 5Selekt. Sasa hivi, while you're watching, unamsikia jamaa hivyo kwa anaongea vile, bwana we.
E. Nimesikia kulisten pale. Kwa nini unataka kutangaza kama yeye?
Ngoja nikuulize kwa hujagawa asilimia. Ile video umeipa asilimia ngapi? Kwa 10.
Nikwambia ukweli.
Yep.
Be honest.
Mimi nakupa 5.
White Town.
Yes. Video haijanifurahisha sana kwa sababu hujahangaika sana. Yaani hujanipa utundu uko beach, lakini yani sijaona ladha ya beach. Sijaona party, haijanivutia mimi kuparty and stuff like that. So I think maybe next time utafanya zaidi, si ndivyo?
Yeah, kwa sababu ni ngoma yangu ya kwanza, maybe ya pili I'll do.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Yeah.
Diva Shine.
Yeah.
Time ya kupress play ngoma yako. Please introduce watu waweze kuijua.
Yeah, it's your girl Diva Shine from Tanzania, Dar es Salaam. And ngoma yangu mpya nimefanya na Country Boy inaitwa Murder Case, chini ya producer S2 Keys. Enjoy.
Okay, press play. Kaeni tayari, I'm talking to you. You know, I'm getting the paper, I'm getting the money, then I go, you know what I mean?
I love country.
No, man, he's nice, man.
Country boy. Yes, yani.
It was nice wewe kumshirikisha Country Boy, especially kwenye chorus, amegonga chorus moja kali sana. Sema bado wewe hauna punch. Unajua una flow kali, sema hujawagonga bado wale dada zingine ambazo zinafanya trap pia.
Yeah. Kuna dada zingine zinafanya trap eh. Yeah.
Bwana we, Chemical anagonga trap ujue.
Hapana.
Ushawahi kumsikia?
Hapana.
Aish, utamsikia, relax.
Labda bado yuko studio mwanangu.
Ndio maana anajiita queen. Kwa sababu ana punch hata akiflow, hata akiflow kawaida na punch.
Ah, that yeah. Yeah. That chemical, no doubt. Wewe unadhani nani anakupa nini? How do I say threat?
Nakutisha kwenye game.
Nani anaku at least anakutingisha kwa kike?
Okay, ni nani ambao unamuona unasema oh, huyu mbaya huyu kwenye game lako watoto wa kike?
Siwezi nikasema nani ambaye ananitingisha kwa sababu mimi ndo kwanza nimeingiza miguu, alafu wao walishaingiza miguu zamani.
Okay, ni nani ambao unamuona ni hatari sana kwa upande wa kike?
Mimi hakuna ninayemhofia.
Okay, unamkubali nani kwenye
Umenijibu swali la kwanza. Umeona amenijibu swali la kwanza.
Hakuna
kwamba yeah,
Ni nani ambaye unaye unamhofia?
ninaye.
yeah.
Akaniambia ndo kwanza anatia miguu hamna anayehofia. Leo kamuuliza, okay, ni nani ambaye unamuona huyu mkali sana? Hapa akanijibu hakuna anayemhofia.
Yaani nimekujibu kwa sababu sijaona wa kunitisha kusema labda na ni hadi niogope niseme ni backup kusema jamani huyu hata nikiingia nitakuwa hata kushindanishwa naogopa.
Sababu ameuliza.
Hapana.
Ah, nani yupi unamkubali unadhani anafanya game nzuri?
Wote wanafanya game nzuri.
Ndiyo tunajua, lakini kuna yule ambao unamuona wewe kwamba huyu ana mwelekeo.
Mimi nilikuwa namuonaga Cindy Rose back then, Cindy Rose.
Na ulikuwa unamuonaga.
Yani ndo mpaka sasa hivi image yake ipo kichwani.
Sasa hivi mweupe, yani Cindy naye sasa hivi mweupe sasa hivi.
Yaani image yake ipo kichwani mpaka leo.
Bwana we, ai.
Okay, kwa level yako ulivyofikia kwamba wewe utishiki like nini? Ah, nini? Hana kumwogopa.
Hana hofu na rap.
Yaani
Ane, okay, sawa. Hivyo uko hapa, sawa? Anayekufuatia labda hapa tumweke nani?
wote. Wote. Siwezi kusema specific kwamba mtu fulani, ila wote. Ila siwezi kusema kwamba mtu fulani namuogopa. Wote wanafanya muziki mzuri.
Do you deserve kuitwa queen wa trap?
Of course yes.
Why?
Na itafahamika hiyo siku zinavyozidi kwenda mbele.
Ah, umesema umefanya tu hii trap hii kidogo tu lakini uendelee na trap, umesema hivyo sasa.
Mimi nakumbuka.
Siendelei na trap, lakini nitaendelea kufanya rap. Na mtu mzuri hajulikani tu kwenye trap peke yake.
Okay, so hatuwezi kukuita queen wa trap kwa sababu ni moja hii hapa tu.
Sawa, mtu mzuri hajulikani kwenye trap peke yake, anajulikana hadi kwenye flow ya kawaida.
Unajua ku freestyle?
For now na bado naendelea kujifunza.
Ah.
Chemba topic yetu, unamtambuaje mtu anayekupenda kwa dhati? Tuanze ladies first.
Mtu anayekupenda kwa dhati unamtambua kwa mambo mengi. Kwanza ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu na wewe, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye anapenda kukushauri mambo mazuri. Cha tatu ni mtu ambaye anakutia moyo hata kwenye mambo magumu ambayo unapitia. Cha nne ni mtu ambaye anapenda uwe karibu naye. Cha tano ni yule mtu ambaye mnakuwa katika mambo yote ya shida pamoja na raha. Kwangu mimi huyo mtu ndo naona anakupenda.
Yeah.
Okay.
Alright, kwako.
Yeah, mimi pia reaction utatambua kwa reaction zake ambazo anafanya kama hivyo. Kwanza kushauri vitu hiki na hiki kibaya kizuri hivyo yani.
Alright.
Kwako.
Anaweza kunidekeza. Duh. Like usiponidekeza bye bye. You're out. So anaweza kunidekeza, anaweza kunijali, kunitunza, of course, you gotta take care of me, honey. And anaweza kuwa na mimi katika shida na raha, na anaweza kuvumilia the other side ya mimi, kwa sababu kila binadamu anakuwa na kama ni kama shilingi, ana upande huu na ana upande huu. So anaweza kuvumilia upande wangu ule mwingine wa vanilla na bado akanipenda kama mimi. So huyo ndo mtu ananipenda kwa dhati.
Bwana we.
Yeah, naweza nikakuonyesha ile side yangu nyingine afu ukawa hujaipenda. Ukasema udem kumbe ndo alivyo. Yeah, lakini mtu anaweza kuiona hiyo side afu bado akasema you are so beautiful and I'm like, oh, duh.
Kademu karembo kweli hapa.
Na kwako?
Ah, mi nahisi ni yule mtu ambaye yupo full time. Kwenye shida na kwenye raha. Basi, short and clear. Hayo mengine yote mbwembwe tu.
Kwa mimi nakupenda naturally, maana niko kwenye shida na raha na wewe.
Yaani unanipenda. Yaani ndio hivyo, yaani mwenyewe ushajua. Umeona?
Oh my God.
Na kwamba somebody ambaye yuko kwenye shida kwenye raha muda wote ndio yule yule yani.
Alright, poa.
Au sijui kukupigia sijui simu kukujali, bwana we.
Kujia, umekula nini? Ah, hiyo that's so mapenzi yao ni kuboana.
Instagram yako?
Diva_shine, Facebook Happiness Diva Shine, Snapchat Diva Shine 98.
Asante bro.
Instagram Lee Vuitton. Hivyo single T Lee Vuitton. Facebook hivyo hivyo Lee Vuitton, pia Snapchat Lee Vuitton.
Na mwanangu.